Shangazi, hebu nawe vua hilo begi bwana. Hilo begi ulivyoliweka huko mgongoni, kama utaambiwa vile urudi. Vua shangazi yangu, hakuna anayekwambia urudi. Vua, weka kule nyuma kwenye siti ya nyuma huko. Naliweka shangazi, usijali. Nimeshafanikiwa kumchukulia mamako gari na hii gari siirudishi. Hii gari naenda kumwachia mama yangu, watakuwa wanampeleka nao akiumwa kama hivyo hospitali, sokoni ama sehemu yoyote. Nitairejesha tu pindi mamako atakapoondoka hapo nyumbani. Shangazi, unamkomesha mama, yani unamkomesha hadi mi mwenyewe napenda, unamkomesha kwa sababu amezoea kunyanyasa watu. Bado sijamkomesha hapo. Ashukuru Mungu mamangu ameumwa, nitarudi tena. Nakwambia nitarudi tena mpaka kieleweke. Haya sasa shangazi, tumekaribia kufika hospitalini. Haya sasa, twende tushuke shangazi, ila mambo ya kujilizaliza Imelda mi sitaki. Eh? Hata kama bibi yako anaumwa unatakiwa ujikaze, umesikia? Twende. So mnaanza kukumbatiana, unaanza kulia, unalia, unalia. So msiba huu sasa. Uchuro mi sitaki. Umesikia shangazi? Sawa shangazi, nimekuelewa basi. Da, na hizi odi zao ziko mbali jamani, odi za watu wa pressure. Ongezeka karibu karibu, mi nachoka kutembea. Na ilijua nakwambia nitanukia mishkaki sasa hivi. Shangazi, tatizo lako we mvivu. Utembeagi shangazi, eh? Tembea kiwanajeshi shangazi. Shangazi, we unatembeaga na wapi? Hebu niambie unatembea ama tu kule ndani mamako anakutembezaga kama mwanajeshi wa kale? Amna shangazi, mimi natembeaga ujue, hata nikiwa natoka shule naenda bwenini natembea. Haya chakulia, umeshinda, umeshinda chakulia. Haya twende. Shangazi, muda bado wa kumuona bibi? Bado kidogo, subiria kidogo mwanangu. Umesikia? Najua unatamani sana kumuona bibi yako, lakini subiria kidogo. Sawa shangazi. Mama, leo sinaona umepata nguvu. Si tunaweza kwenda nyumbani lakini?
Kweli kabisa mwanangu, hebu fanya mpango tuende nyumbani, kwa sababu ninapokaa hapa naona ugonjwa unazidi kuzidi, eh? Hebu tuende nyumbani, kwani hao dada yako hajafika bado? Ama yeye bado amekaa tu kwa kaka yake, wakati mi nimemwambia aweze kuwahi hapa tuweze kwenda nyumbani mapema.
Watakuwa wamefika mama, si unaona muda wenyewe wa kuingia ndo huu hapa. Ngoja basi tusubiri aweze kuja. Mama, shikamoo. Vipi tena mama yangu, ni nini tena kilikupata eh? Unawaza nini mpaka presha inapanda kiasi hicho mama yangu? Si nishakwambia mawazo achana nayo mama.
Hakuna mawazo hapa, ni huu ugonjwa tu, si unajua uzee nao umefika, kwa hiyo ni ugonjwa tu mimi naishi umeanza kunisumbua eh? Au ni uzee? Mngeniacha tu huko nyumbani bwana, mi nife.
Mama, usiseme hivyo bwana, si bado tunakuhitaji ujue eh? Sasa ningekuacha nyumbani ufeje mamangu, wakati mimi mwenyewe bado nakuhitaji eh? Nimekuja na mjukuu wako Imelda, yuko hapo nje anasubiri aje akuone. Ngoja nimuite aje akuone.
Umeniletea mke mwenzangu jamani, mke mwenzangu anakuja kuniona huko hospitali. Mke mwenzangu ungemleta nyumbani eh? Huko hospitali alafu sio kwa zuri kwa watoto.
Mama, hebu acha vituko kwanza, hebu muone huyo mke mwenzako alafu tuondoke, nikaongee na daktari alafu tuondoke twende nyumbani, kwa sababu nakuona mamangu we tayari umeshapona.
Bibi, unaendeleaje? Mi nimekumisi ujue. Naendelea vizuri mke mwenzangu. Umeniletea nini huko eh? Babako amekupa nini uniletee? Umekuwa mkubwa mke mwenzangu, najua umekuja na pesa hapo eh, za kumpa mke mwenzio.
Ndiyo bibi, fanya utoke hapa hospitali, mi nikakupe mapesa mengi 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 eh, ununue kila kitu unachokitaka.
Mbona kama unandanganya we mke mwenzangu, mi nitakukong'ota ujue, nikijua ni uongo ha? Si unajua bibi yako mimi nataka kale kabia kamoja tu, kabia kamoja tu? Kale kakibogoldi.
Ha, bibi, unataka kakibogoli wakati wewe unaumwa? Nitamwambia shangazi eh? Nitamwambia shangazi, kumbe wewe uumwi, wewe umekaa tu hapa hospitali unataka kakibogoli. Ehe, niambie kakibogoli na nini?
Yaani ukinipa kakibogoldi, yani natoka hapa natembea mzima kabisa eh? Lakini sio hapa hospitali. Si unajua hapa hospitali mwanangu huruhusiwi kuingiza kakibogoldi. Twende nyumbani ukanipe ako kakibogoldi. Mimi koo langu limekauka, sijanywa ako kakibogoldi siku nyingi.
Haya mke mwenzangu, nimekuelewa. Simama basi unikumbatie mke mwenzangu, siku nyingi hatujaonana bibi.
Hebu simama bibi yangu nione kama kweli umepona. Naweza kusimama mimi, hata nisimame kwa mguu mmoja mi naweza. Tunaenda nyumbani leo eh? Niambie unanipa kakibogoli lini? Bibi, umenifurahisha bibi, kumbe umepona. Kakibogoli nakupa Jumamosi bibi yangu, dawa zitakuwa zimeisha. Nitakufichia kakibogoli, alafu nitakupa na kazawadi kingine. Ndo maana nakupenda mjukuu wangu, yaani ingekuwa sio wewe mimi nisingesimama hapa, nakwambia ningelala hapa hapa eh? Mpaka waje wanitoe hapa, lakini kwa kuwa umekuja, mimi leo nataka tuende nyumbani Na umeniambia unanipa kakibogoli, basi mambo yangu yote yamekuwa mazuri, twende nyumbani.
Bibi, subiri kwanza, shangazi ameenda kuongea na daktari, tujue kama tunaondoka na wewe ama tunakuacha hapa.
Mumwache nani hapa eh? Mumwache nani hapa mke mwenzangu? Yaani na wewe kabisa unataka uniache mimi hapa? Mimi nimechoka kulala hii hospitali, nimechoka kusikia harufu za madawa. Nikisikia harufu ya madawa mjukuu wangu, washa nikwambie, mimi ndo nazidi kuumwa, yani naumwa kabisa eh? Yaani hapa nilipo naumwa masikio, naumwa mgongo, naumwa uti wa mgongo unacheza cheza, naumwa miguu, naumwa kila kitu. Lakini nikipata kakibogoldi miguu yote inapata nguvu. Umesikia? Yani nikipata kitu roho yangu inapenda, yaani natembea vizuri, natembea vizuri, yaani mpaka kila kitu kinapona kabisa. Ama unipe kipesa.
Bibi, nimegundua we msanii. Bibi we msanii, kumbe hauumwi. Hauumwi bibi. Umemisi kakibogoli na nyama. Nakujua vizuri wewe bibi yangu.
Basi iwe siri yetu mjukuu wangu, usimwambie mtu yoyote. Ukimwambia shangazi yako atamwambia babako, hapo babako atakuwa na nyima hela. Mimi kweli nimemisi kibogoli. Unafikiri hata hizo dawa nilikuwa nakunywa? Nilikuwa sinywi, nilikuwa natupa huko chooni, natupa huko chooni eh? Namvizia huyu msichana ameenda tu amejidai, ameenda kununua chakula, mi natupa huko. Presha gani? Mimi sina presha, mimi na presha ya pesa.
Bibi, simwambii mtu bibi, wala hata usijali, simwambii mtu. Mi nakupenda bibi, umesikia bibi eh?
Usipowatingisha kidogo hawa akili haziwakai sawa, wanakuacha tu, wanakusahau. Wanajua mama yupo, atakunywa chai, atakunywa chai. Mi nakunywa chai, nakunywa majani ya chai sasa mpaka vidole vyenyewe vimeanza kuwa vyeusi kwa ajili ya majani ya chai. Mimi nataka majani ya chai, mi nataka yale maji ya goldi. Majani ya chai mimi ya nini?
Haya, mke mwenzangu, we nenda nje eh? Wacha mimi nikae hapa kitandani kama mgonjwa, yani nishike na mashavu kabisa,
Si unajua, ili huyu shangazi yako ajue kweli mimi naumwa, lakini hii ni siri yetu, mimi na wewe tu.
Kwani bibi we kiboko, we kiboko bibi. Haya, mi naenda nje na shangazi akija tunaigiza bibi anaumwa, anaumwa kweli kweli, lakini we bibi yangu na wewe si utanilinda eh? Mimi labda kikitokea kitu na wewe si utanilinda?